Karibu kwenye sehemu ya pili ya simulizi yetu inakwenda kwa jina la Jogging Master. Kama tunakumbuka vizuri, kwenye sehemu ya kwanza tuliishia pale ambapo Fanikiwa bado hajapata kujua kama atafanikiwa kupata mkopo, kwa maana listi ya kwanza imeshatoka na mwenzake Maombi amejulikana kwamba yeye ni miongoni mwa wale wanafunzi ambao wanufaika wa mkopo elimu ya juu, lakini yeye bado rafiki yake Maombi anamtia moyo tu na hata kumwambia waendelee kwenda kufanya kazi, na anaamini kwamba jina lake na yenyewe litatoka kwenye listi zitakazofuata. Kumbuka tu, msimuliaji wako anaitwa Karen Steve ambaye anapatikana kwa simu namba 0621 31 60 26. Twende pamoja tukapate mwendelezo wa simulizi yetu na yale majibu ya maswali ambayo tulikuwa nayo kwenye sehemu ya kwanza. Tulipita pale barabarani, hata sikuwa na munkari tena kumwona yule mkaka. Kwanza duka lilikuwa limefungwa. Pia nilishaomba na kuapa, sitaki ujinga mimi, nataka kusoma tu kwa ajili ya kutimiza malengo yangu. Hutaki kumwona tena? Maombi aliniuliza. Nani? Wa siku zote. Sina shida na mtu yeyote mimi. Kweli? Aliniuliza, lakini sikumjibu, nilikuwa na stress sana siku hiyo. Tulifika kazini tukaanza kazi, lakini utendaji wangu haukuwa mzuri kabisa. Nilikuwa off mood kabisa. Akili iliwaza kama sitasoma nitafanya nini sasa mimi? Nitaenda kijijini nikaolewe tena? Wanaume wengi sasa walikuja kujaribu kumlaghai baba yangu ili aniozeshe, lakini baba alisimamia msimamo wake wa kuwa mimi ninasoma na hataki ujinga. Vipi kama nitashindwa kusoma? Nilianza kulia tena kwa kwikwi. Siku ilikuwa mbaya sana kwangu. Maombi alinikumbatia na kuniomba nisilie, tutashia kile kitakachopatikana na nisijali. Sisi ni wapambanaji na ana uhakika hata nikikosa mkopo ni lazima nitasoma tu, hakuna kurudi kijijini. Nilishawaambia huyu dada ana akili kuliko mimi, tulieni muone. Tulifanya kazi na jioni tukapewa buku jero, maana kazi haikuridhisha kabisa. Tulishika njia kurudi hostel. Tulipita pale dukani na duka lilikuwa closed. Kama asubuhi tulivyopita zetu ndivyo ilivyokuwa hivyo hivyo. Tulipita bila kumjali mtu. Umepata asilimia ngapi? Nilimuuliza Maombi. 100, hata pia utapata 100%. Kila neno alilotoa ni lazima anihusishe na mimi na kunitia moyo. Tulifika hostel na muda ulikuwa ushaenda. Tulilala na usiku huo huo bachi ya pili na ya tatu zilitoka. Nyie, bachi ya pili na tatu zimetoka, alisema mdada mmoja aliyekuwa pale room. Niliamka haraka na kwenda kuangalia kwenye simu yake. Tulisearch jina Hola. Hakuna mafanikio, hakuna ombeni wala mafumbo. Sikuumia sana kwa maana nilishazoea hali ile tangu asubuhi na akili yangu niliseti kwa litakalokuwa basi ndio hilo hilo. Nilirudi kulala na asubuhi na mapema ilikuwa ni siku ya usajili. Nilimsindikiza Maombi akasaini boom na kusajiliwa kozi yake. Mimi nikiwa mpenzi mtazamaji tu, moyo unauma lakini sina cha kufanya. Alifanya hivyo na baada ya siku hiyo aliingiziwa pesa. Alipitia hostel na pesa iliyobaki ilikuwa ni kujikimu tu yeye mwenyewe, kwa maana alishalipia hadi mambo ya hostel. Sasa hii pesa iliyobaki tutafute maarifa, tufanye lolote la maana ili tupate pesa zaidi, na pesa tunayoipata itakuwa ni kwa ajili ya ada yako tu, alisema Maombi. Nilimshangaa sana Maombi, inawezekana vipi? Kwa biashara ipi mpaka tupate pesa ya kulipia mamilioni yote hayo? Sikia, unamwamini Mungu? Ndiyo, tena mno. Basi msikilize Mungu tu, mengine asikuumize kichwa, alisema. Na siku hiyo wote waliosajiliwa waliitwa na kuambiwa kesho wanaanza vipindi. Kwa kama kuna mtu hajalipia hostel aondoke mara moja, asikutwe huko. Ninafanya utafiti juu ya fursa yoyote ile, then tutaifanya na tutapata pesa, usijali, alisema Maombi asubuhi moja akiwa anajiandaa kwenda darasani. Nilibakia hostel nikawaza, sana nafanya nini pale? Niliona ni bora niendelee kwenda kule mgawani huku nikijikusanya kidogo kidogo kutafuta chochote kitu kitakachotokea, wacha kitokee tu, lakini niwe na kakitu mkononi kwangu. Nilifika njia ya kwenda zangu kule mgawani. Njiani nilikuwa na mawazo sana, stress zilikuwa nyingi mno, lakini sioni na kuelekea. Nilijikuta nagongana na mtu barabarani tena bila kujua. Sorry, samahani sana, Nilisema nikiokota earpod na maji yaliyokuwa yameanguka chini. Niliokota na kumpatia yule mtu. Nilipomtazama usoni, my God, ni yule kaka. I'm sorry kaka, so sorry, siko sawa. Samahani sana. Nilimwambia nikimpa vitu vyake akavipokea bila kusema neno lolote lile. Alinitazama tu. Mimi sikujali wala, nikaendelea na safari yangu. Sikugeuka hata nyuma kabisa. Nikafika kwa yule dada. Sasa nilipiga kazi balaa. Sikutaka kutia kitu mdomoni maana sikuwa na appetite kabisa. Nilichapa kazi kwa bidii maana najua kabisa nisipowajibika basi nitafeli. Nikiwa naosha vyombo huku nikimenya viazi, yani limradi tu ile 4,000 yote nipate mimi. Haya maisha bana sio poa kabisa. Mpaka kufika jioni niko hoi bin taabani. Nilipewa ujira wangu na kushika njia kurudi hostel. Kama kawaida, uchovu jumlisha stress jumlisha kukata tamaa ni sawa sawa na unyonge. Nilipofika pale njiani nilihisi kizunguzungu sana. Niliona nipite pale dukani walau nipate maji ya baridi. Nilipita na kuulizia kama ningepata maji ya kunywa. Carton ngapi? Aliniuliza ule mrembo. Carton? Mimi nahitaji ya 500 tu. Nilimwambia hivyo. Hapa ni duka la jumla dada, soma hapo juu. Alinijibu yule mdada. Nikainua macho yangu juu kusoma. Ni kweli jamani. Sawa samahani, nilisema nikiondoka zangu. Mpatie nitaclear. Sauti ya kiume ilitokea kwa pale ndani dukani. Sikujua nani alisema vile. Dada, njoo uchukue maji. Aliniita yule mdada. Nilirudi na kusimama, lakini sikuwa sawa. Kichwa kilikuwa cha moto naumwa kabisa. Yule mdada aliniona na kunikimbilia nisianguke. Vipi, uko sawa? Hapana, siko sawa. Kaa hapa kwanza. Alinisaidia kukaa kwenye lile bembea, akaniletea maji ya baridi. Una maumivu ya kichwa? Aliuliza baada ya kuniona nimeshikilia kichwa changu. Makali mno. Umepata dawa? Hapana. Jared, utakuwa na dawa ya maumivu kwenye begi lako? Yule mdada alimuuliza yule mkaka alikuwa ndani sasa. Ya, zipo. Alijibu akatoa chap na kuja na vidonge, alafu sijawahi hata kuviona jamani, si tuliozoea Panadol tu, tujijue mapema. Ni yule mkaka, ni yeye guys. Nafurahi kumwona tena ila hata simpendi. Sorry, hii ni nini? Nilimuuliza baada ya kuona zile dawa. Ni anti-pain, alijibu Jared. Mbona sisijui? Ni dawa kuondoa maumivu yoyote yale. Mi siamini kama ni dawa za maumivu hizi. Nilikuwa mbishi jamani. Dada, unaumwa kweli wewe? Yule mdada alianza kukasirika sasa, maana nina utoto mwingi. No Jaitham, mwache, she's right. Yuko sahihi. Huwezi kunywa kitu ukijui, alisema yule mkaka. Jaren, embu achana naye huyo. Jaren hakutaka kusikia, alichukua kidonge kimoja na kukimeza, kisha alinipatia kimoja. Nilipokea. Umeamini sasa? Hatuwezi kukuua, tunakupenda mno, alisema yule mkaka. Yeah, I'm sorry. Niliona aibu, yani unasaidiwa bado unaleta mapozi. Nilikunywa na kushukuru. Okay, have some rest. Ukijisikia poa uende nyumbani kapumzike. Nilimshukuru sana na aliondoka. Pembeni lile duka palikuwa na gari nzuri, ukiangalia unajiona kabisa. Jalen aliingia kwenye ile gari na kushusha kioo. Aliwasha na kusogea nayo hadi pale karibu na mimi. In case of anything tutawasiliana. Take my number. Alitoa kikaratasi kwenye drawer ya gari, alinipatia. Asante sana. Nilimshukuru, hakuongea tena neno lingine, aliwasha gari huyo akaondoka zake. Mimi nilimsindikiza kwa macho mpaka alipotoweka kwenye upeo wa macho yangu. Ni kweli Maombi alisema watu wamejipata. Hii ni kweli kabisa. Huyu jamaa amejipata, sio kwa gari hiyo. Nilikaa kama nusu saa hivi. Dada, nashukuru mno, naondoka sasa. Okay, pole sana. Chukua juisi hapa. Alinipatia katoni ya juisi ya Ceres. Uwi, juisi hiyo sijawahi hata kuionja. Lakini nikaona tu ngoja nichukue. Dada yangu, sina pesa, nitakuungisha siku nyingine. Usijali, Jaren ameshalipia. Da, jamani, ubarikiwe sana dada yangu.
Nilimwambia nikapokea ile carton na kumwaga. Nilirudi hadi hostel, nilikuwa naumwa kwa kweli. Sikuwa sawa kabisa. Nilikuta Maombi amenunua simu kubwa, smartphone nzuri hiyo, hatari. Leo alikuwa yuko peke yake pale, kwa maana mimi nilienda peke yangu. Vipi? Leo umelipa shilingi ngapi hadi uje na juisi ya gharama namna hii? Amna, nimepewa tu na mtu njiani. Ni yeye, right? Aliniuliza swali la kichokozi. Nani tena? Basi yaishe. Hakutaka mambo yawe mengi. Hongera sana rafiki yangu. Nilimpongeza kwa simu kali. Asante sana, kwani ulikuwa wapi Fani? Nilienda kazini. Wow, hii ndo maana mwanamke na nusu sasa. Safi sana. Huyu ndo rafiki nimpendaye. Alifurahi sana Maombi. Na hii simu ni kwa ajili ya biashara zetu. Kuna mtu amenifundisha namna ya kuuza vitu mtandaoni. Kwa hiyo nitakuelekeza kila kitu na mambo yatakuwa sawa. Nilimkumbatia Maombi kwa uchungu. Ni rafiki wa kweli mno. Kiukweli Maombi ana moyo wa dhahabu. She's the best. Sijawahi kuona mtu mwenye upendo kama huyu. Nimebakiwa na 250,000. Tufanye maarifa ni kitu gani tufanye ili kujiokoa kwenye huu mtihani. Aliniambia Maombi. But siko sawa. Najaribu kuwaza. Lakini pia nami nahisi naumwa. Tujadili ili kesho rafiki yangu. Sawa, au tuende hospitali? Hapana, nitakuwa sawa tu nikipumzika. Basi nililala zangu kupunguza mawazo. Asubuhi na mapema niliamka nikiwa fit kila kitu. Maombi aliwa darasani na mimi nilikuwa na wahi kule kule kwa jana. Nikiwa njiani, hata kabla sijafika pale barabarani kwenye lile duka, kuna gari ilipita nyuma yangu na kunipigia honi. Haikuwa ile gari ya jana, hii ilikuwa nyingine. Ilibidi nisogee pembeni. Who is this guy? Nilijiuliza. Nikiwa kwenye kujiuliza, kioo kilishushwa na dereva alikuwa ni Jared. Uko sawa? Ndiyo, shikamoo. Marahaba. Alikuwa na kikombe cha kahawa cha take away. Ingia nikusogeze. Hapana, nitafika, sio mbali hata. Please. Alisisitiza. Nitafika tu, nashukuru. Cha ubishi mimi kama kawaida yangu. Please, hakuna kibaya nitakufanya. Trust me. Aliongea kwa msisitizo. Sawa, ila uache mlango wazi. How can I drive milango ikiwa wazi? Basi acha vioo wazi. Sawa, nitaacha. Alinifungulia mlango wa pembeni yake nikaingia, akashusha vioo vyote mpaka vya nyuma. Ili tu binti nikae kwa kutulia. Nikufungulie na buti pia? Aliniuliza, niliishia kucheka. Umeniamini sasa? Ndiyo, kidogo tu. Alicheka akiniangalia, alafu akaangalia mbele. Safari ya kuvaa nguo za mazoezi, alikuwa full suit, amewaka kavaa official kabisa, yani hatari. Can I know your name? Naitwa Fanikiwa. Okay, nice name, na utafanikiwa kweli. Hutaki kujua jina langu? Nalijua unaitwa Jared. You're right. Unaelekea wapi kazini? Okay. Aliendesha gari mpaka karibia na ule mgahawa. Ni pale nilimuonyesha nikimpa ishara. Nilimwambia asimamishe gari mbali kidogo na pale. Hutaki nikufikishe? Hapana, wataanza kusema nimepata mchumba. Mimi sitaki mambo ya wachumba. Nimekuja kusoma huku. Unasoma? Ndio, ila nakaribia kuacha chuo na kurudi nyumbani na mtumbo. Oh, una graduate right? Nilimtazama na kuitikisa kichwa tu, ishara ya kukataa. It's okay, go then. After here utanitafuta kwa ile namba for more stories. Nilimshukuru na kushuka kwenda kazini. Nilimpungia mkono na kuondoka zangu. Kazi kazi, mtoto wa maskini, nilipiga kazi balaa, piga kazi mno mpaka jioni. Niko hoi kama kawaida, nikalipa ujira wangu na kuanza kuondoka. Nilitembea kwa dakika 2 tu, mara papo lile gari ili hapa ikapaki pembeni yangu. Mtego huu jamani. Kioo kilifunguliwa. How was your day? It was fine. Okay, twende nikusogeze. Rule number 1. To open the window. I know. Nilishindwa kujizuia, nilicheka mno, naye akawa anacheka slowly tu, kicheko cha Tajiri. Niliingia kwenye gari na kweli akafungua madirisha yote. Utoto raha sana. Unadhani naweza kukufanya nini? Amna, mimi sitaki tu kuguswa na mwanaume. Wow, but kuguswa tu au kuna one thing more? I don't know, but mama alisema marufuku kugusana na mwanaume. I like your childhood. Unaelekea wapi? Wewe ndio unaambia unaelekea wapi? Nilimjibu tu chuo ninachosoma, kumbe pale pale alikuwa anapajua vizuri tu, aliendesha mpaka pale tukafika. Kama kawaida nilimwomba asimame mbali kidogo na pale ili kuepusha wambea wasinione wakajua nimepata mchumba. How can you work and study at once? Unawezaje kufanya yote hayo? Ni story ndefu sana Jaren, ipo siku nitakusimulia kama nikiendelea kuwepo hapa mjini. What do you mean? Kabla sijamaliza, Fanikiwa, sauti ya Maombi nilisikia masikioni mwangu. Ameniona. Bye Jaren, see you tomorrow. Nilitoka mbio, nilienda kwa Maombi na kumkumbatia. Yule nani? Aliniuliza na kutaka ngonjera kabisa. Ni Jaren. Yupi? Aliniuliza kama mzazi wangu yani. Nilikaa kimya kidogo. Ni Jogging Master. Jogging Master yule yule? Nilitikia kwa kutikisa kichwa changu. Maombi alitabasamu. He's a good person, right? I don't know. Amenipa lift tu, nothing else. It's okay. Sasa ukapumzike, jioni tutaongea. Naenda library mara moja, alisema Maombi na tukaachana. Nilienda hostel nikajilaza, nilikuwa hoi aisee bin taabani. Nilipitiwa na usingizi na hapo hapo nililala balaa. Kuja kushtuka saa 5 usiku, watu wako wanafanya discussion mule room. Ranger Dali ndo naamka. Nakutana na pakti 4 za chupi pale kitandani kwangu, nzuri hatari. Alafu Maombi ya kuwepo. Niliziangalia tu na kusubiri Maombi aje tuongee. Kumbe alikuwa washroom. Alikuja na tukaanza kuongea. Nimeagiza hizi tuanze kuuza kwa ajili ya ada yako rafiki yangu mzuri, alisema. Kila moja ni 4,000, maana ni pure cotton, yani tunapopata nafasi tuuze bila kujali mazingira. Muda unazidi kwenda, alisema Maombi na kunipatia ile simu yake. Akanionyesha kuwa alijiunga na magrupu mengi tu ya kutangaza biashara, kwa hiyo itakuwa ni kiposti, alafu mteja akiona na nitafuta kama atataka basi tunampelekea na atalipia delivery. Nilishindwa kuzuia machozi yangu, nilimkumbatia Maombi na kumshukuru kwa moyo wake wa dhahabu. Tulilala. Asubuhi na mapema nilianza ile kazi, nikasema bora hii kuliko kule mgawani kwa 2,000 2,000. Tulianza kutembelea room za pale pale hostel. Alo, ndani ya masaa 4 ule mzigo uliisha. Sikuamini macho yangu. Umemwona Mungu sasa? He is the best. Naagiza tena mzigo mkubwa zaidi, alisema Maombi na kuweka oda ya chupi nyingi zaidi, yani hela yote tuliokuwa nayo tuliagiza mzigo. Hatukubakia hata na kitu zaidi ya 10,000 ya kula tu. Jioni sasa likanikuta jambo. Yaani kagua kagua ikaanza kwa wale wote wazamiaji wa hostel. Alo, panga likanipitia, likapita kwa wale wote walio tuko hostel lakini hatujalipia. Wote tulitimuliwa na mifuko yetu. Nililia sana. Hatuna tamia kusema nitalala loji ndio naweza nikapata uafadhali. Hapo tulikuwa tunasubiri chupi zije tuuze ili nilipie hostel. Maombi yeye alishalipia, hakuwa na shida, ila mimi sasa. Sasa tunafanyaje mpenzi? Siwezi kukuacha hapa. Tutalala wote hapa nje, alafu kesho tutaangalia utaratibu mwingine, alisema Maombi. Nilikumbuka kumpigia simu baba, lakini hakuwa hewani kabisa kwa usiku ule. Yaani tunalala nje leo? Mungu atafanya njia, alisema Maombi. Nikakumbuka nina namba ya Jared. Mpigie please, alisema Maombi. Lakini mapema mno, mtu hata simjui, nitamwambia nini sasa? Penye shida hapana muda, huyo mtu ndo kutatua challenge hii, alisema Maombi. Nikatoa karatasi tukaandika namba ya Jaren na kumpigia. Simu ilipokelewa haraka. Halo, habari? Halo kaka Jaren, shikamoo. Maraba. It's Fanikiwa. How do you do? Kaka Jaren, nina tatizo mwenzako. What's wrong? Na uko wapi? Aliniuliza maswali mawili mfululizo.
Niko nje ya hostel. I'm coming within 10 minutes. Alikata simu. Anakuja. Nilimwambia Maombi. Sasa huyu ndo msaada pekee na anajali. Hajui hata ni shida gani, but amejistick na kuja. Usimpoteze. Aliniambia Maombi. Ndani ya dakika 10 Jalen alifika, alitukuta na kutusalimia. Funny, what's wrong? Alitukuta mimi nikiwa na ule mfuko wangu wa nguo. Nimefukuzwa hostel Jalen. Why? Nilishindwa kueleza nikaanza kulia. Please don't cry. Niko hapa kwa ajili yako, okay? Ingieni kwenye gari. Alisema na kunipokea mfuko wangu akauweka ndani kwenye siti ya gari. Sikupata wasiwasi maana tuko wawili, mimi na Maombi. Kwa zile rules zangu hazikutumika kabisa pale. Aliendesha hadi sehemu fulani hotelini pazuri balaa. Tulishuka na kwenda kukaa. Mhudumu alikuja. Wasikilize hao wapendwa wangu, alisema Jaren. Mhudumu alituuliza tungependa kula nini, tukaagiza chips mayai na kuku. Wakati tukisubiri chips zililetwa karanga na popcorn. Ai mama, utajiri raha sana. Tukiwa tunaendelea kutafuna popcorn, simu ya Maombi iliita pale pale na haraka alipokea. Maombi, lecturer ameingia darasani na anachukua listi ya waliohudhuria. Yaani kimbia kabla haijakukuta hiyo listi, haupo, litakukuta jambo. Nakuja nakuja, alisema Maombi na kutuaga. Please take your meal and go with it. Jaren alimwambia aende kuchukua chakula atakula ukoko. Mhudumu alifunga kwenye foil na kumpatia juisi nzito ya Ceres. Aliondoka kwa kipindi. Nilibaki na Jaren. Are you okay? No, I'm not. What's wrong, my friend? Alikuwa anapenda kuniita Feni, alisema Jaden. Alionyesha kabisa kuguswa na hali yangu. Nimefukuzwa chuoni, sijalipa fees na accommodation pia. I have no any support from anywhere. Nilianza kulia. Please don't cry. Uko mahali sahihi kabisa. Tell me, what is your wishes? Naomba unisaidie hata nauli tu ya kunifikisha Namtumbo nikakae nyumbani. Nimechoka kuteseka. Nimekuja kwa wiki moja tu lakini nimeshateseka vya kutosha. Nahitaji kwenda kujipanga upya nyumbani. Kwa malipo 2000 pale mgawani hayawezi kunilipia ada wala kunilisha kwa miaka 3 hapa chuoni. Naumia sana, ni kama Mungu anisikii vile. Nimeteseka sana. Kijijini wazazi wangu wanauza sana na kulima ili nipate elimu, lakini sasa mambo yanazidi kuwa magumu zaidi kila ninapokuja. Kila tunapokucha mambo yanazidi kuwa tight. Nililia mno. Jaren alinitazama na kunipatia leso yake nyeupe nzuri hiyo inanukia hatari. Please don't do that. Nitabaki mpweke, nimesha kuzoea sana. Please, alisema huku akilengwa na machozi machoni mwake. Listen Feni, nitafanya kila kitu kurudisha furaha yako tena. Please kula na relax, hakuna shida yoyote ile, alisema na kunishikilia mikono yangu. Nilimtazama huku machozi yakigoma kabisa kuacha kutoka. You're so beautiful. Tena you're so beautiful when you're crying. Unalijua hilo? Alisema tu ili mradi kurudisha mudi yangu ikae sawa. Hapo nikasmile kidogo kwa viaibu huku nikiwa nafuta machozi yalikuwa yanatiririka tu yenyewe. Niliacha kulia lakini nilishindwa kabisa kuyazuia machozi, yalitoka yenyewe huku nikiwa na tabasamu. Okay, unapenda ule nini ambacho at least kitapita na utaweza kulala vizuri? Juisi tu. Alimuita mhudumu akaagiza juisi na keki laini ya red velvet, kiboko kabisa. Chakula chake pia kililetwa, tukaanza kula slowly with table manners. Tulimaliza kula then tukaenda reception. Jaren alibook chumba hapo hapo, nikasema liwalo na liwe, I have no way. Tulitoka na kuelekea chumbani. Jaren alinitangulia na kufungua mlango wa chumbani. Welcome, alisema akinitaka niingie. Nitaamini vipi? Tutaacha milango yote wazi as usual, alinijibu na alishajua ujinga wangu. Niliingia chumbani. Hapa ni paradise jamani, sio chumba. Oya. Kwa kiasi fulani nimeanza kumwamini kutokana na roho yake safi kama ni ya Maombi hivi. Chumba kilikuwa kikali balaa, sijawahi hata kuota kwamba nitalala kwenye room kama ile jamani. Nilikuwa nashangaa tu karibia nianguke au niangushe macho yangu. Welcome. Thank you, Jaren. Nilitikia nikifuta machozi yaliyomwagika kama maji maporomoko. Nilikaa kitandani naye alivuta kiti alikaa karibu yangu. Unasomea nini? Education. I hope mwanangu, tena sio mwanangu, wanangu wamepata walimu mzuri sana. Yeah, anaweza kufundisha hata kama ni wadogo. Nitawafundisha na wataelewa vizuri sana. Yeah, I know. Ni wadogo sana tena sana. Ungependa kurudi hostel au uishi hapa mpaka umalize masomo yako? Niishi hapa, sina pesa ya kulipia Jalen. Don't worry about bills. Nitapay each and everything. Sawa Feni? Utakavyopenda nitafanya. It's okay. Ungependa kuwa mwenyewe au na rafiki yako? Nampenda sana Maombi, natamani muda wote niwe naye hapa. It's okay basi. Utawasiliana naye aje, mtaishi hapa sawa mama? Sawa, ubarikiwe sana Jaren. Nilipiga magoti kumshukuru nikilia kwa uchungu. Please Feni, alisema huku akiniinua na kunikumbatia mno. Is my pleasure. Furaha yangu nikiona mkifurahia, okay? Alisema na kuniomba nipumzike, then tutawasiliana kesho mapema mno ili nikaanze usajili pale chuoni. Tuliagana, akanikisi kwenye paji langu la uso, akaniambia nilale salama na anapenda sana utoto wangu. Aliondoka jogging master hivyo. Nilijilaza pale chumbani nisijue kama niko ndotoni au uhalisia wa mambo ndio umekuwa hivyo. Imekuwa ghafla sana mpaka nikaogopa. Hivi hizi ndo zile nyakati sahihi za Mungu? Huyu ni malaika au ni jini ametokea kunisaidia? Niliwaza sana nitamlipa nini bwana huyu kwa matendo yake makuu aliyonitendea maishani mwangu. Sikupata usingizi kabisa, nilikesha kufikiria maisha yangu yatakuwaje. Ndo kwanza nimekutana na Jaren. Jaren ni nani na ametokea wapi? Haya ndo ambayo yalikuwa maswali kichwani mwangu. Najua nawe pia una maswali mengi sana. Jaren ni nani na ametokea wapi na itakuwaje? Naona kama dalili za Fanikiwa kufanikiwa sawasawa na jina lake. Mi sijui. Kwa kupata majibu ya maswali yetu, tukutane kwenye sehemu ya 3 ya simulizi yetu. Kumbuka tu, mimi naitwa Karen Steve. Bye for now.